Mwingine naita, mimi ndiye nakuambia sasa baba, maneno matatu. Jambo la kwanza, na hili ni la kaunti ya Nyandarua, na mtakubaliana na mimi, Mheshimiwa Sicily Kariuki yuko hapa, Mheshimiwa Governor yuko hapa, Mheshimiwa Kioni, Mheshimiwa Maina Kamanda, Peter Kenneth ako na experience kubwa, na hata our newest senator. Nyandarua's representation in the civil service in Kenya imekuwa shida. Tuko na watu wachache sana kwa civil service tukilinganishwa na Murang'a, Kiambu, Nyeri na Kirinyaga counties za Central. Hiyo ni ukweli. Tunashukuru Uhuru Kenyatta kwa kutupea Sicily Kariuki kama waziri. Tunaomba Mheshimiwa Rais wa tano Raila Amolo Odinga, ukiingia kule kwa parastatals, kule kwa ministry departments, hata kwa PS na CSs, kumbuka Nyandarua tuko wachache sana, kwa sababu mkiwa katika civil service you are able to bring development to your people. Jambo la pili, vijana wengi hapo wale unaona kule wameketi kule, hawa ni wakulima. Mtu ako na ng'ombe, mwingine ana kuku, mwingine analima viazi, vegetables. The cost of farm inputs. Twaomba katika serikali ijayo ambayo utakuwa unaongoza, na mimi I'm very sure, cost of farm inputs, daily meal, chicken feed, fertilizer iteremuke. Hawa ni wakulima. Inasemekana kwamba na duniani ni jambo ambalo limefanyiwa utafiti na likaamuliwa kwamba ni ukweli. The next phase of billionaires will be farmers. Kwa hivyo ningetaka wakati dunia inapata billionaires kama farmers, baadhi yao wakuwa wametoka wapi? Nyandarua. La mwisho, nazungumza na vijana wenzangu. Wacha niwaambie vijana, kuna jamaa ametoka Rift Valley. Yeye alikula mahindi ya vijana wao, alipeleka wakulima wakaleta marori ya mahindi Rift Valley kwa NCPB, wanazunguka hapo, wanawekwa hapo wiki mbili, baadaye yeye mwenyewe ananunua hiyo mahindi kwa bei hafifu na anaenda anauza. Kama mtu anakula mahindi ya watu yao, nyinyi atawasaidia? Kama mtu anakula fertilizer ya watu yao, atasaidia vijana yetu? Na kama mtu anakunywa maji ya Kimwarer ya vijana wake, wale wanaongea lugha moja, wale wanaishi kijiji moja, nyinyi atawasaidia? Finally, Governor, Mheshimiwa Rais wa tano, this is a very humble request. With the support of our leaders, sisi kama vijana tumejiunga na tumekuja pamoja na tunajiita Azimio la Vijana Mount Kenya. Tunaomba kwa heshima kuu, Mheshimiwa Junet Mohamed, nimesikia umesema a very good yes. Mheshimiwa Peter Kenneth na wengine wote, mturuhusu na mtu support tuingie na Raila Amolo Odinga Mount Kenya aongee na vijana katika mikutano ya exclusively vijana, kwa sababu vijana wetu wa Mlima Kenya hawako tangatanga, wanataka kuongea na Raila Amolo Odinga.
Haya.
Thank you so much.
Okay, thank you, thank you.
Asante, asante. Makofi kwake. Nĩaria wega mwanake ũcio.